Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu Waislamu, mbele yangu hapa yupo shekhe wetu Sheikh Ihucha kutoka Singida. Kwa hiyo mimi sina cha kueleza zaidi, atawaeleza Waislamu hadhara hii imekwendaje hapa Majengo kwa Sheikh Abubakar, pia safari yake ilivyokuwa, na pia la ziada kama ana ziada basi atatueleza. Karibu Sheikh.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Hapa tuko Shinyanga, Shinyanga kwa Sheikh Abubakar. Tumetoka Singida tukiwa watu wanne tukiongozwa na Al-Allama kadhi wetu wa mkoa wa Singida. Kilichotutoa Singida mpaka hapa ni kazi nzuri inayofanywa na Sheikh Abubakar, shekhe wetu huyu aliyoko Shinyanga. Tumekuja hapa kwa ajili ya maulidi na dawa. Kikubwa zaidi ambacho tumekifuata hapa ni ile kazi nzuri inayofanywa na Sheikh Abubakar katika hadhara hii. Sheikh Abubakar amefanya jambo kubwa sana. Kwanza amewakusanya mashehe karibia wa Tanzania nzima kuwepo hapa na nje ya Tanzania. Lengo anakuja kufanya dawa. Tumepata faida kubwa sana. Sio sisi tu, hata wale wanaotufuatilia katika mitandao ya kijamii, hasa katika hata pia ukitizama sasa hivi live tunapatikana. Nini? Ni kwamba Waislamu wananufaika na ujio wa mashehe kutoka sehemu mbalimbali kuja katika hadhara hii ya Maulid ya Sheikh Abubakar hapa Majengo Mapya Shinyanga. Kikubwa ni kwamba dawa inafika. Madawa ni kutengeneza jamii, na Sheikh Abubakar amejitahidi sana kufanya hili kwa sababu umma uweze kuongoka. Tukiangalia kipindi hichi cha mmomonyoko wa maadili, mashekhe wanapofika mahala kama hapa wakazungumza, wakatoa dawa mbalimbali, umma unasaidika na serikali pia inapumzika kwa sababu jamii inaongoka.
Naam. Sheikh Ihucha, tunashukuru sana kwa hilo, lakini kwa kuongeza zaidi na kwa uchache, kuna kongamano ambalo limefanyika tayari alhamdulillah, lakini mada kubwa ilikuwa ni kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala amemchagua mtume wetu Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam kuwa ndio kiigizo chema. Kwa kifupi tu, kwa utaalamu wako na ualimu wako, inshallah tupe mawili matatu na Waislamu wapate faida inshallah.
Alhamdulillah, ni kweli kabisa maulidi hii ni ya mtume, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchagua mtume kuwa ni kipenzi chake kwa sababu mtume ndio kiigizo chema cha ulimwengu, sio Waislamu tu. Maadili yanahitaji Waislamu na sio kuwa Waislamu. Kwa hiyo Mtume Muhammad ni wa kuigwa katika jamii, kuigwa katika masala mazima ya uongozi, kuigwa katika masala mazima ya jamii, hata katika masala pia ya kuongoza jamii. Wa kuigwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ni kiongozi bora, alikuwa ni mume bora, alikuwa ni raia bora, alikuwa ni mwenye kudumisha amani. Ndio kwa maana hiyo mtume anafaa kuwa ni kiigo cha ulimwengu mzima.
Wallahi shukran sana, Allah akubariki inshallah.
Shukran. Asante sana.
Shukran sana.
Alhamdulillah, Allah kubarikini sana.
Amin inshallah.
Tuko pamoja alhamdulillah.
Shy One TV, Blind of Blind.